Mimi ni chombo tu, lakini yuko anayetumia chombo. Haleluya! Mimi siwezi, mimi ni mtu tu nimesimama hapa. Haleluya! Nimetumwa nikwambie na Yesu wakati umeisha. Nimetumwa nikwambie na Mungu majira yameisha. Nimetumwa nikwambie Bwana anasema nyakati zimeisha, kuna muda tena. Ni wakati wa kutubu na kujiandaa, maana masaa imeisha. Yesu ako karibu kukuja na kuchukua watu wake. Kinachonishangaza Kenya, watu wako bize kutengeneza maumbile na shepu, lakini hawako bize kutafuta uwepo wao na ushirika karibu na Roho Mtakatifu. Wako watu wako bize na biashara zao, lakini wamesahau neno linavyosema kufunga na kufungua. Yeye ajaye tutamuona kwa muda kitambo tu. Wapendwa, si wakati wa kufanya mambo mengine, ni wakati wa kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu aliye hai. Wapendwa, si wakati wa kuangalia vitu ambavyo havina maana, ni wakati wa kuangalia uhusiano wako na Mungu uko aje katika maisha yako. Haleluya! Ni wakati wa maandalizi mpendwa, muda umeisha, hatuna muda, hatuna muda hata kitambo. Dakika yeyote mbingu tutaiona iko wazi. Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu, akishuka na utisho wa malaika kwa ajili ya kuchukua watu wake. Haleluya! Piga makofi ambayo wewe unaendelea kujiandaa, maana wakati hauko tena. Majira yanaonesha jamani, dalili tulizo nazo hazifai. Wakati tulio nao ni mchache sana. Ni wakati wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, ni wakati wa kutengeneza roho zetu, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kujiachilia ili Bwana atakapokuja tuende na yeye. Haleluya! Wangapi wako tayari wamejiandaa? Yesu akirudi hawataacha. Yes, wewe Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Acha niombe, niombe. Acha nikuhubiri. Nataka unisomee kitabu cha Mwanzo. Kama uko na Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 60 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 hapo nitasomewa na naye tusomewa. Haleluya. Na niongezewe besi kwa maiki tafadhali. Yes, msomaji tafadhali, karibu.
Mwanzo 13:8 inasema hivi: Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ni ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Yes, tunalisoma neno la Mungu linatuambia kuna mtu katika Biblia jina lake alikuwa akiitwa Abrahamu, na alikuwa na mtoto ndugu yake, yani anko alikuwa akimwita mjomba. Abrahamu aliitwa Lutu, lakini maandiko inatueleza vizuri, kuna siku moja kulitokea ugomvi kati ya Abrahamu, maana Abrahamu alikuwa amebarikiwa, ni mtu tajiri sana. Maandiko ukisoma hapo sura ya nyuma inasema Abrahamu alikuwa na mifugo mingi, hata ile nchi waliokuwa isiweze kutoshea. Lakini neno la Mungu linaniambia kulikuwa na ugomvi na wagomvi Nalikuwa mtu wa dini namba moja sana. Waislamu wanasema Qur'ani ilikuwa hapa kwa kichwa. Mimi nimetoka katika familia ya Waislamu, na si Waislamu feki, ni Waislamu wenye itikadi kali. Walikuwa wanavaa nguo ya kukata, si wale wanafika chini, ni wale wanaitwa Ansari Sunna, wenye dini kali, nguo imefika hapa. Hapo ndo nimezaliwa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa Mkristo wa kwanza kutoka katika mazingira ya kwetu. Lakini siku moja nilikutana na Yesu, maana nilikuwa nimejali, nilikuwa nimejaza vitu vingi sana katika kichwa changu. Utaniambia habari nini kwa ajili ya Yesu? Utaniambia kitu gani? Yesu alikuwa nani kwangu? Lakini wakati ulifika, niliamua kutoka kwetu na zile vitu nilivyoving'ang'ania niliachana nao. Niliacha mama yangu, niliacha dada zangu, niliacha ndugu zangu, niliacha watu wa kwetu, nikasimama na Yesu, nikasimama na Yesu. Hata leo nimesimama hapa kwa sababu niliamua kujitenga. Kuna mambo mengine mpendwa, lazima ujitenge ili Mungu akutane na wewe. Kuna vitu vingine rafiki, lazima ujiachilie ili Mungu apate kutenda kitu katika maisha yako. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nani alijua tutaokoka jamani? Nani alijua tutasimama tuhubiri Kenya? Nani alijua tutakuwa watumishi wa Mungu? Lakini tuliamua kuachana na lutu, tusimame kwa zamu zetu, tumwangalie Mwenyezi Mungu. Acha nikwambie, dini yako haitakusaidia. Hata mimi nilikuwa kwa dini, dini ilikuwa imenifunga, lakini nilichukua hatua ya kumwendea Bwana Yesu, ndipo nilipoona mabadiliko katika maisha yangu.
Haleluya.
Nataka nikwambie wewe mtu wa dini, uniambie, unisikie. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama utaendelea kumtafuta Mungu kwa kupapasa, hautamuona. Lazima ukate shauri, umwendee Bwana Yesu ili apate kutenda jambo katika maisha yako. Utakaa kwenye dini yako, utakufa na dini yako. Dini yako haitakusahau, dini yako haitakusaidia, dini yako haitakuinua. Utabaki katika viwango vya chini mpaka utakapokufa. Suluhisho vijana ni kuachana na mambo mabaya. Mgeukie Yesu wa Nazareti. Yesu ndiye anaweza kuokoa. Dini ingetuokoa, tulikuwa tunajua msahafu, tulikuwa tunajua Qur'ani, lakini hazikuweza kutusaidia. Tulipogeuka na kumfuata Yesu, leo tunaitwa watumishi wa Mungu. Leo tumesimama hapa, tunakutangazia habari njema, habari ya ufalme wa Mungu, habari yenye tumaini, habari yenye urejesho. Lazima mambo mengine tuliyoyang'ang'ania tuachane nayo ili tukutane na baraka zetu.
Haleluya.
Kuna mambo mengine ni vikwazo vinatuzuia tusimuone Mungu. Ni kweli mimi ni mtu wa dini, naipenda dini yangu, lakini pasipo kumruhusu Yesu Kristo aingie na atawale kwa moyo wangu, mpendwa, utabaki na dini yako na utaitwa mwanadini, lakini dini haitakusaidia. Dini ya kweli na ya haki kuliinua jina la Bwana. Dini ya kweli ni kumpokea Yesu Kristo. Dini ya kweli ni kumwamini Yesu Kristo. Wewe kijana unaishi maisha ya shida, eti umeng'ang'ania miraa. Achana na miraa, rudi kwa Yesu. Hiyo miraa ndiyo lutu, inakuzuia usiingie kwa baraka zako, inakuzuia usimuone Mungu, inakuzuia usikutane na ule muujiza Mungu anataka kuweka, inakuzuia usikutane na yale Mungu mambo Mungu aliyoweka mambo mazuri mbele yako. Ikawa kijana utageuka, ikawa dada utageuka, ikawa mdogo utageuka. Acha nikwambie, urembo wako si kitu, ujana wako si kitu. Hata wengine walikuwa vijana, lakini leo wanaitwa wazee. Kwa jina la Yesu Kristo, ujana utakusaidia, urembo wako ni wa muda tu. Suluhisho la leo jioni ni kuachana na mambo mengine, tugeuke, tumgeukie Yesu, turudi mikononi mwa Mungu. Nataka niseme vijana wa Dandora, katika nyakati tunazoishi, huku nje kumejaa mashetani, huku nje kumejaa wanyang'anyi. Usalama unapatikana katika jina la Yesu peke yake.
Haleluya. Amen.
Nawaambiaga watu, kwa nini nikonde eti nikienda gym natengeneza wanaita six body, itanisaidia nini? Na wakati mimi sijatengeneza uhusiano na Mungu na Yesu ako karibu kurudi, itanifaa nini? Ya nini nichome sindano ya makalio niwe na shapu Tuyakatae katika maisha yetu ili tuweze kumwona Mungu.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine lazima tuzikate katika maisha yetu ili tufikie Mungu anapotupeleka.
Hallelujah.
Tunashindwa kuzinduka kwa sababu gani? Tuko miaka mingi makanisani, ni kweli tunaitwa Wakristo, lakini hatuhesabiwi mbinguni kwa sababu tunalisikia neno la Mungu, hatutaki kugeuka, hatutaki kumwangalia Bwana. Basi tunakuta maisha yetu ya kiroho yanakuwa yamekufa, tunaonekana ya kuwa tuna jina li hai, lakini tulikufa.
Hallelujah.
Tunaonekana ya kuwa nje tu warembo, lakini ndani tumejaa wadudu.
Hallelujah.
Tunaonekana kuwa tunaongea, lakini mioyoni mwetu Mungu hayuko, tumebaki mikeke kwa sababu ya jambo ndogo. Nimeleta habari njema, unisikie.
Hallelujah.
Narudia, nilikuwa Faisalo, na kwa habari ya dini na mapokeo nimeshika sana. Hakuna mtu alikuwa akisimama kwa madrasa ya Uislamu anaweza kunishinda. Nikusomea Qur'ani kuanzia Al-Fatiha mpaka mstari wa mwisho, hakuna aliyekuwa anaweza kunitoa. Mimi ndiye nilikuwa nikitukana jina la Yesu, mimi ndiye nilikuwa nikiwatukana wa Kristo. Mnaniambia kitu gani? Mnanieleza kitu gani? Acha nikwambie, wakati ulipofika nilipokutana na Yesu, mwanaume wa wanaume, nikaamua kujitenga na kuachana na mambo mengine.
Hallelujah.
Nilipomwona Mungu akitenda makuu katika maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Nataka nikurudie, dawa za kienyeji hazitakusaidia, ni za muda tu na zikiexpire zinakumbua mchana kweupe, lakini jina la Yesu unapolipata litakuinua hata wakati wa shida.
Hallelujah. Hallelujah.
Lazima tugeuke watu wa mahali hapa. Ni wakati wa kumwangalia Yesu.
Hallelujah.
Narudia tena, mbingu naiona imetanda weusi juu.
Tugeuke.
Tukiona mbingu imetanda weusi juu, tunajua ni dalili ya nini?
Mvua.
Yeah. Sasa iko hivyo, majira yanaonyesha katika ulimwengu wa roho, imebaki sekunde na dakika chache tu Yesu Kristo arudi. Hivyo ndio tulivyo. Ni wakati wa kujua alama na nyakati. Maandiko inasema tujijue kuzisoma alama na nyakati.
Hallelujah.
Acha kushangaa, si wakati wa kushangaa. Achana na mambo unayoona yatakuwa kikwazo ya kukufanya usipokee baraka yako, ya kukufanya usitake kufika mahali Mungu anapotaka, ya kukufanya usije ukang'ang'ana kuingia katika uwepo wa Mungu. Lazima tuachane na mambo mengine jamani, lazima tujitenge na mambo mengine.
Amen.
Mambo tunayong'ang'ania ni shida kwetu, mambo tunayokimbilia hayawezi kutusaidia.
Amen. Hallelujah.
Mume wa mtu hawezi kukusaidia. Acha nikwambie leo atakuja kwako, lakini ikifika wakati usiku, kwa nini mchana anashinda kwako na usiku anarudi kwake? Ni kwa sababu si wa kwako.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Acha kujifariji na vitu vya wenyewe, tafuta mke wako.
Umejitia moyo.
Kama uliacha mke wako, rudia mke wako. Wewe uliacha mzee wako, rudia mzee wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Majira yanaonyesha kumekwisha, majira inaonyesha nyakati zinaisha. Hatuna wakati na masaa tena. Wewe ambaye hujaokoka ni wakati wa kujikabidhi mbele za Bwana.
Amen.
Wewe ambaye hujatubu ni wakati wa kutubu na kumwambia Mungu akusamehe.
Amen.
Wewe ni wakati ambao wa kujitakasa na kumwambia Bwana, nilikuwa sijajua kama wakati umeisha. Acha nikwambie ni wakati wa kurudi na kumrudia Jehova.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuache kujifariji tunaenda mbinguni na wengine wanaenda mbingu ya nunguni, maana yale mapokeo ya Bwana hawayatendi, lakini wanayeshika mapokeo ya wanadamu. Acha nikwambie, wanadamu watakuacha tu, wanadamu hawatakusaidia. Mchungaji wako hatakusaidia, kanisa lako halitakusaidia, watu waliokuzunguka hawatakusaidia. Msaada unatoka katika jina la Yesu peke yake.
Hallelujah.
Nikiwa Tanzania nilikuwa nafundisha kwaya nyingine, ilikuwa ikifika wakati nilikuwa mchanga kidogo, najificha, nasema kwa sababu kanisa yetu iko na watu wengi na mimi sijulikani sana, pasta atajua kama mimi niko miongoni mwa hawa watu. Lakini ilifika wakati nilitenda kitu cha kushangaza, kilishangaza kanisa na kitu fulani, na mimi nilikitenda usiku. Nilizani nimejificha, kumbe unaweza ukaficha mchungaji wako, lakini mbingu inakuona. Kumbe unaweza ukaficha jirani yako, lakini Mungu anakuona. Kumbe unaweza ukasema hapa Ona injili inayohubiriwa ni upuuzi, lakini mambo ya dunia itabaki duniani. Jiulize, kwa nini unapokufa na unazikwa unajengewa kaburi ndogo inayotoshana na mwili wako? Kwa nini usibebe mali yako na pesa yako na kitanda kizuri uingizwe kaburini? Ni kwa nini? Kwa sababu vitu vya dunia ni vya muda, vinapita tu. Lakini neno la Mungu utakapolikubali, utakapoamua kujitenga na mambo mengine, utakapoamua kuacha vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa kikwazo kwako kumuona Mungu, basi utamuona Mungu. Yafaa nini upewe Kenya nzima na magorofa na fedha, alafu roho yako na mwili wako uteketee katika ziwa la moto? Hiyo ni hasara mpendwa, hiyo ni hasara. Nafuu nikufe masikini kama Lazaro, lakini niingie kwenye mji wa dhahabu, niingie kwenye jiji la almasi, niingie kwenye jiji la ushindi, niingie kwenye jiji la uponyaji, niingie kwenye mji msafi ambao hauna vumbi wala takataka.
Amen.
Yafaa nini upewe Kenya nzima na imejaa mavumbi? Ukitembea mavumbi kwa miguu yanakuja. Ya nini? Acha nikose vyote, lakini nimuone Mungu katika ufalme.
Haleluya.
Lazima tupone watu wa mahali hapa.
Haleluya.
Wafanya biashara mnayetumia dawa za kienyeji, kwa jina la Yesu, msipoziacha dawa za kienyeji, ninaamuru Roho wa Mungu mikono iwake moto na viuno kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Mtakapotii katika jina la Yesu.
Haleluya.
Watu wanashindwa kuinuka, nyinyi ni kina nani?
Haleluya.
Msipotii na kuacha, msipogeuka na kuacha, ghadhabu ya Mungu iko juu yenu. Ukoma umeanza taratibu. Hizo dawa unazozishika ndio zitakutoa madoa kama kanga. Haleluya.
Amen.
Lazima tuache mambo vingine ili tufike tumuone Mungu. Lazima tuache utoto wa kiroho ili tukomae tumuone Mungu. Lazima tuache vitu vingine ili tufikie mahali Mungu anapotaka tufike. Lazima tujitenge na vitu vingine, visababu vidogo vidogo, visababu ambavyo havina maana, lazima tuachane nazo ili tufikie utukufu wa Mungu.
Amen.
Mwezi uliopita pastor kanisani alisimama akauliza, unajua si Wakikuyu tunapenda pesa sana. Akauliza mama mmoja, pesa na mbingu unachagua kitu gani? Yule mama alisema, mimi nachagua pesa, baada ya kupata pesa ndipo nitaendelea kutafuta ufalme wa Mungu. Nilishangaa sana. Akaulizwa mara ya tatu, pesa na mbingu ni kipi unachochagua? Yule mama aliinuka kwa ujasiri akasema, tunasikiaga mbingu na mtu akikufa waga arudi, nitajuaje kama kuna mbingu? Ninataka pesa. Akaulizwa mara ya tatu, mbingu na pesa kiko wapi bora? Alisema, mimi sidanganyi, niko hapa kwa sababu inajulikana na mtu fulani, lakini mimi nipewe pesa, mbingu acha ikae. Nani alishaenda mbinguni, alikufa akarudi, akatuambia uzuri wa mbinguni? Namaanisha nini? Kuna kuokoka na kukombolewa. Yule mwanamke ameokoka ni kwa sababu ya kufuata mchungaji alikuoa dada yake, lakini hajaokoka kwa ajili ya kufuata jina la Yesu ili amiliki uzima wa milele. Sasa kama unataka kuokoka jioni kwa sababu mchungaji ni jirani yako, pole sana.
Ole wako.
Pole sana.
Pole sana.
Pesa ni makaratasi rafiki yangu, ukiweka kwenye moto inachomeka kama boksi, lakini jina la Yesu hata uliweke mahali popote, jina hilo liko imara, jina hilo halichomeki, jina liko na nguvu, jina liko na uweza.
Haleluya.
Pesa inatengenezwa na mashine rafiki yangu, lakini jina la Yesu ni zaidi ya mashine na takataka zote kwa dunia.
Haleluya.
Laiti tungelijua jina la Yesu tungenyenyekea miguuni mwa Mungu. Laiti tungelijua jina hili.
Tumikia kwenye nchi hii, kuna mahali nimekuandalia, utaenda kutumika huko. Mimi ni mdogo, nikiwa form 1, hata sielewi chochote.
Amen. Amen.
Nilienda kueleza wazazi wangu, wakaniambia ni mapepo. Lakini nakumbuka katika ndoto nilimuuliza yule mtu, je, wewe bwana wangu unaitwa nani? Yule mtu hakunijibu chochote, aliniambia tu neno hilo nilikwambia, hautanitumikia hapa, kuna mahali nimekuandalia utanitumikia.
Amen.
Kwa maisha yangu nimekuwa nikipata baraka za kwenda Ulaya mingi sana, na nimepata baraka za kwenda Israeli mingi sana, lakini roho yangu nikitaka kwenda, ninaisikia ile sauti ikiniambia hautaenda huko, kuna mahali nimekuchagulia utanitumikia.
Hey. Hey. Hallelujah.
Ilifika wakati nikajichukia, hiyo sauti ikirudia ndani yangu nikawa naikemea, nasema wewe mtu unasema nitakutumikia, nitakutumikia aje? Ondoka katika maisha yangu, maana ninapata wazungu wanataka kunisaidia, lakini unasimama kama kikwazo. Wewe ni nani?
Hey.
Mchungaji kutoka Eldoret alikuja Tanzania, akanikuta nikiimba juu ya jukwaa hiyo albamu yangu ya kwanza, akaniambia nimekupenda jinsi ulivyo, lazima tuende na wewe Kenya ukapige injili.
Hallelujah.
Yule mchungaji akakaa kwa muda akaenda Kenya, akanitumia namba na pesa. Mimi sijui Kenya kunapitiwa wapi, mimi sijui passport inachukuliwa wapi, wala sijui. Nikiwa kadogo sana nimemaliza form 4.
Hey.
Nikaenda kwa gari saa 9 usiku, nikauliza, nikamwambia mimi nataka kwenda Kenya. Nikaanza kusikia usiende Kenya, Kenya kuna watu wanauliwaga ovyo ovyo, huko hakunaga amani. Nadhani kuna 2007 kuna kitu kilitokea mahali hapa Kenya.
Amani. Hey.
Wakaniambia usiende huko wanauliwaga watu ovyo ovyo. Nikasema mimi nimeambiwa niende. Kwa hiyo historia yangu, niliamka usiku nikachukua nguo zangu, maana wale watu niliokuwa nakaa nao walikuwa vikwazo, wanasema nisiende. Nilitoka usiku wa manane, nikatembea, nikakutana na barabara, pickup inaenda kuchukua mboga, nikaomba, wakanipandisha hapo, nikafika kituo cha basi. Mimi huyo sikuambia naenda wapi, maana nimedekelea naenda Kenya, hata kama mbinguni acha niende, sijui ni wapi. Nikalipa pesa nilikuwa nazo, nikapanda gari nikakuja hapa Kenya. Yule mtu nikamkuta katika hoteli ya Ambassador, nikashuka hapo. Hapo niliposhuka nilikuwa na vyakula vingi, yule mtu aliniibia vyote, sijui nani aliiba, nikabaki hivyo. Yule mtu kumpigia simu siku tatu, nikaenda kwenye kituo cha polisi Kariakoo, nikalala hapo, wakasema wanirudishe nyumbani. Nikamwambia hapana, nasikia Roho wa Mungu ameniambia kuna zawadi ameniandalia hapa Kenya. Wale watu wakasema huyo Roho wa Mungu sisi hatukujini askari, lazima tutakupandisha gari utarudi kwenu.
Hallelujah.
Nikalala siku ya nne. Yule mtu nikajaribu kumpigia, akampigia askari, askari akamwambia mlete katika hoteli mahali hapa. Nikaenda kwa ile hoteli ya kifahari nikaingia, mimi Daudi nimepalala, nikapewa chakula nikakula. Baada ya kukula, kumbe yule mtu ni tapeli. Ni mchungaji anahubiri kama mimi nako na upako sana, lakini alikuwa tapeli. Nikaingia kwa room vizuri tu. Nimelala usiku kwa kitanda. Kulikuwa na vitanda mbili nakumbuka, moja ilikuwa huku na moja huku. Nilikuta nguo zote nimetolewa nikiwa uchi na nimelazwa chini ya sakafu. Kumbe yule mchungaji ni kama alikuwa waliminati akifanya ibada. Sasa kilichonifanya niamke ni ile baridi iliniingia kwa mbavu. Nikashtuka, kwa nini niko na baridi? Nikajikuta niko uchi. Nikashtuka, nikamuuliza pasta, vipi? Akaniambia uko na sauti nzuri sana na hii sauti yako inahitaji marekebisho kidogo tu. Kuna mahali mimi na wewe tunataka tutembee tufike. Nikamwambia tunaenda wapi na mimi ni mgeni mahali hapa? Wewe umesema kesho tuna safari ya kuelekea Eldoret, what happened? Mchungaji akaniambia niko na mayai matatu. Ninakupa yai moja, tunaenda mahali fulani. Wewe utajua tutapofunga macho. Nikafunga macho, akanifunga kitambaa. Lakini nilikuwa naona nikitembea katika upepo, upepo mkali sana. Akaniambia utakapofungua kitambaa utaanguka chini. Sikufungua, nikajikuta mahali, akanifungua kile kitambaa. Sasa ninaongelea vitu vya kiroho, mwili nimeuacha Ambassador kwa hoteli.
Nilikuta mahali kuna giza sijawahi iona katika dunia hii. Niliona mchungaji akiwa uchi, alipigisha yai la kwanza paa, ikatokea kitu kama moto tu, ikammeza. Nikabaki mimi katika giza hilo. Yule mtu aliyeniambia nitamtumikia, ndo nilipomuona mahali pale, akaniambia mimi ndiye niliyekuwa nimekusudia utanitumikia.
Hallelujah.
Basi nikajikuta nikiwa kwa kitanda, nikajikuta ndoto imeisha.
Hallelujah.
Na ndio maana niko Kenya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Kenya nimekuja kwa kusudi.
Amen.
Kwa hiyo Kenya nimekuja kukutia moyo.
Amen.
Nimeacha baba na mama, nimeacha nina ndugu zangu walemba, nimewakumbuka miaka mingi.
Amen. Amen.
Nimeacha rafiki tuliosoma nao, nimeacha vitu vyote. Niliamua kujitenga na dini fulani ili niingie mahali fulani nikutane na kusudi la Mungu.
Amen.
Ni wakati wa kujitenga na mambo madogo madogo yanayotusababishia tusimwone Mungu.
Hallelujah.
Lazima tuachane nayo ili Mungu aweze kutuinua, ili Mungu aweze kututetea, ili Mungu aweze kutufanya baraka.
Hallelujah. Amen. Amen.
Jinsi ulivyo umekusudiwa na Mungu, jinsi ulivyo unapendwa na mbingu.
Hallelujah.
Kuna wengi wako mama Lucy Moncho wamekufa.
Hallelujah.
Wewe una kitu gani siku ya leo wewe hai? Jiulize. Warembo wako kwa Moncho walikuwa baridi, wameganda kama askilimu, lakini wewe uko hai unatembea. Wewe na waliokufa kwani una nini?
Hey.
Au ulimpa Mungu kitu kizuri? Leo ni wakati wa kuchukua uamuzi. Tugeuke tumfuate Yesu.
Hallelujah.
Ingawa utasikia sauti hii na kusema mchungaji, niko tayari kugeuka, naye Mungu atakubariki.
Hey. Amen. Amen.
Nataka kuona ambaye kijana kusema nimechoka na shida. Leo nataka nijilete miguuni mwa Mungu.
Amen.
Nimesikia neno la Mungu limesema lazima tujitenge na vitu vidogo vidogo ili tuweze kukutana na mambo mengine mazuri aliyoyaandaa Mungu.
Hallelujah. Hey. Hallelujah.
Ya kusema leo nataka nipokee Yesu Kristo. Inuka tu popote, usione aibu, nyosha mikono na Mungu atabadilisha historia yako.
Amen. Amen.
Nataka nione mkono, nani yako tayari? Usione aibu, wakati unapozikwa utabaki peke yako, lakini utakapozikwa Yesu atakuwa na wewe hata katika kaburi.
Hallelujah. Amen.
Usiwaonee haya wanadamu. Wanadamu hakuna watakapokupeleka, hakuna watakachokusaidia.
Amen.
Atakayekusaidia ni Yesu Kristo. Nani yako tayari kuokoka?
Hallelujah.
Nyosha tu mkono, utakujiwa hapo hapo tu uliposimama, naye Mungu atajitolea utukufu ya kusema nimelisikia neno la Mungu, nataka kumpokea Yesu Kristo. Maana majira yameisha, maana dalili zinaonyesha ya kuwa majira yameisha, na nyakati tulizo nazo tumepewa ni za muda tu.
Hallelujah.
Waswahili wanasema tumepewa muda tu kidogo. Huu wakati tuliopewa ndio wakati wa kumrudia Mungu. Kijana, ni nani yako tayari narudia kuokoka tena na kumpokea Yesu?
Hallelujah.
Kuja tu hapo, watumishi watakuombea. Narudia tena, ni nani yako tayari ameshughushwa na neno la Mungu kusema yuko tayari kugeuka na kumrudia Mwenyezi Mungu?
Hallelujah.
Haleluya! Basi Mungu awabariki kwa neno la leo, awatie nguvu, awawezeshe.
Amen. Hallelujah.
Nimesema mimi ninaimba nyimbo ziko kwa YouTube mingi sana.
Hey.
Nenda subscribe, ushare, whatever, tupeleke